Kusudi la Mungu la familia. Kusudi la Mungu la familia. Twende kwenye andiko letu la msingi. Twende kwenye andiko letu la msingi, Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 ndio andiko letu la msingi, mstari wa 22 mpaka 33. Naomba tuyasome maneno haya kwa pamoja. Inua macho yako. 1, 2, twende.
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
23.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
24.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Twende mbele. Twende mbele. 28.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
29.
Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa,
Twende 30.
kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Twende 31.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
32.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
33.
Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
Twende sura ya 6 mstari wa kwanza.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
2,
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
3, 4,
Baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
5,
Enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo.
6 na mwisho. Baba, asante kwa maneno yako. Maneno haya yakawe tiba na afya katika mifupa, katika nyama, katika ngozi, katika akili, katika nafsi, katika mioyo yetu sisi watoto wako. Utanisaidia kwa dakika chache nitakazokuwepo mahali hapo, ukanitie nguvu kulileta neno lako katikati ya watu wako sawa sawa na unavyohitaji na unavyotaka. Mimi bila wewe siwezi neno lolote, lakini wewe ndiye unaweza ukanitia nguvu. Najiacha mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen. Niombe tukae. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haya ni maneno yameandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo ameandika kitabu hiki cha Waefeso akiwa gerezani, katika gereza la Rumi, katika utawala wa dola ya Kirumi. Inasadikiwa kati ya mwaka wa 60 mpaka 69, akiwa amefungwa kama mchungaji kiongozi wa kanisa alilolifungua, ambalo alikaa kwa miaka 3 kulifungua na kulisimamia kanisa la Efeso.
Ndani ya kitabu hiki cha Waefeso hatuoni maonyo mengine, hatuoni akiwaadresi watu, hata walimu wa uongo hawatajwi sana kwenye kitabu hiki. Kinachotajwa kwenye kitabu hiki ni mashauri, ni maelekezo, ni mafundisho ya kichungaji, pastoral teachings toward families and life. Lakini anaeleza zaidi ni namna gani Kristo Yesu alikuja duniani kumkomboa mwanadamu, na kitakachomfanya mwanadamu huyo awe salama ni kumkubali Kristo ambaye amemwaga damu yake msalabani, na sisi tunaipokea neema hiyo ya wokovu kwa imani kwa njia ya Kristo Yesu. Wanaonielewa nisaidieni kusema amen. Nakupa tu background ya mwandishi na kitabu chenyewe. Kwa hiyo maandishi haya tunayoyasoma yametoka kwenye moyo wa mchungaji kwenda kwa watoto wake. Yametoka kwenye moyo wa mchungaji kwenda kwa washirika kanisani. Akiwa gerezani alitamani asiwaache, maana alijua anakufa. Alijua harudi, haponi. Akaona no way atumie huo muda kuzungumza na washirika. Kwa hiyo anatoa maonyo na maelekezo. Ametupa maelekezo ya kila family member. Kila mwanafamilia amepewa cha kufanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila mwanafamilia. Na ngoja niwaambie, kibibilia haya maelekezo yanayotajwa hapa sio maelekezo kama kazi, kama wajibu. Biblia inayataja haya kuwa ni huduma, ni utumishi. Mimi kumpenda mke wangu sio maelekezo kama kazi, ni huduma, ni utumishi. Yaani ninamtumikia Mungu kwa kumpenda mke wangu. Praise the name of God. Sijui kama mmeelewa ninachoongea. Mke wangu kunitii mimi, hanitii kwa sababu ninamshurutisha. Anamtumikia Mungu kwa kunitii mimi. Na ndio maana reference yake ni Kristo, ni kanisa. Mimi ninapompenda mke wangu nimpende kama Kristo anavyolipenda nini? Kanisa. Na hakulipenda tu, alilipenda akajitoa, akafa msalabani. Maana yake tafsiri inayotajwa ya upendo huu hapa inanitaka mimi nimpende mke wangu kwa kiwango hicho. Wanaonielewa nisaidieni kusema amen. Mtoto anapoambiwa awatii wazazi, sio kwamba anawatii kwa sababu wamesoma. Hatuwatii wazazi kwa kuwa wameenda shule kama wewe. Hauwatii wazazi kwa sababu wana exposure kama ya kwako. Unawatii kwa sababu wao ni nani? Ni wazazi. Na maandiko yanaonyesha ahadi hiyo ya kuwatii wazazi, amri hiyo ya kuwatii wazazi ina ahadi nyuma yake. Ukiwatii siku zako za kuishi zinakuwa nyingi, zinaongezwa. Unaonielewa? Semeni amen. Naomba niongee na wewe uliyeko hapa, maana inawezekana ni mzazi lakini pia ni mtoto. Kuna mtu ananielewa? Ni mzazi lakini ni nani? Ni mtoto. Kama unavyotaka watoto wakutii, unawajibika kufanya nini? Kutii. Kwa hiyo haya ni maelekezo ambayo Mungu anatutaka mimi na wewe tuweze kuyaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba niruhusu nikupe mambo saba ya ni kwa nini tunajifunza somo hili. Ni kwa nini hayo sijakupa tangu tumeanza hii, sijakupa. Ni mambo mapya kabisa. Ni kwa nini tunajifunza somo hili la kusudi la Mungu la familia? Namba moja, hizi tunaziita ni course objectives. Hizi zinaitwa course objective, makusudi ya somo. Ni kwa nini unafundishwa somo hili? Mwalimu anakusudia nini kitokee baada ya kujifunza? Mambo saba. Jambo la kwanza, tunajifunza somo la kusudi la Mungu la familia kwa sababu Mungu ni Mungu wa familia. Mungu ni Mungu wa familia. Mungu ni Mungu wa familia. Mungu ni Mungu wa koo. Our God is the God of generations. Jina la Bwana libarikiwe. Come on, jina la Bwana libarikiwe.
Mungu ni Mungu wa familia. Hajitambulishi kibinafsi, anajitambulisha kifamilia. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 32. Mathayo 22:32. Tuweke hilo andiko hapo kwa haraka. Mungu ni Mungu wa familia. Mungu hajitambulishi. Anapokutazama wewe, hakutazami wewe as an individual, anakutazama wewe kama mwanafamilia. Anaitazama family tree kutoka kwako. Kama ni mtoto, anakutazama kama mtu ambaye utakuwa na mke ama na mume, utakuwa na watoto, utakuwa na wajukuu. Kwa hiyo package ya baraka zake kwako inakuwa ni package ya baraka za kifamilia. Ningetamani amina nzuri hapo. Naomba tusome pamoja. 1 2 4.
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ehe. Ehe.
Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai.
Ehe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yeye sio Mungu wa nani? Wa wafu. Yeye ni Mungu wa walio hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo 17. Mwanzo 17. Tutasoma mistari 7 hapo. Mwanzo 17 kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Ehe. Twende. 1 2 twende tusome kwa sauti.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Ndiyo. Akamwambia nini? Ehe. Twende mstari wa pili.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Ehe. Mstari wa tatu.
Abraham akaanguka kifudifudi.
Ehe.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Mstari wa 4. Ehe. Mstari wa 5.
Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Ehe. Ehe. Mstari wa 6.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
Ehe. Ehe. Mstari wa 7.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Ehe. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, mnaelewa ninachoongea hapa? Naomba usitishwe na laana za familia yenu. Sikilize kwa makini sana. Usitishwe na maneno ya babu, bibi, mama, shangazi, mjomba wala mwalimu shuleni. Nisikilize, naongea maneno haya kutoka kwenye neno la Mungu. Maandiko matakatifu yanakutaka wewe, ikiwa utamcha Mungu, utakaa na Yesu, utatembea naye, unabarikiwa wewe, wanabarikiwa watoto wako, wanabarikiwa watoto wao na vizazi vingine baada yao. Ningetamani amina nzuri zaidi. Nataka uyajue hayo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana, mtaifahamu kweli nayo kweli itafanya nini? Itawaweka huru. Nataka uwe huru leo kwa jina la Yesu aliye hai. Hatujifunzi masomo haya kukamilisha kalenda ya kanisa. Tunajifunza maana kuna sababu. Kwa nini tunamjifunza Mungu wa familia? Ni kwa sababu yeye ni Mungu wa familia. Hajitambulishi kibinafsi, anajitambulisha kama Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kanuni za ualimu zinaonyesha angeweza kuendelea na watatu, na wanne, na watano, na wasita, lakini ameendeleza doti. Maana yake siishii kwa huyu. Kama nimetaja watatu, naweza nikataja watatu wengine. Wanaoelewa semeni amen. Kwa hiyo pale unaweza ukaongeza jina lako wewe, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa wewe, jitaje jina, Mungu wa nani? Ongezeni sauti, mimi niko madhabahuni hapa, ongeza sauti. Haya, ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo na Mungu wa nani? Na ikawe hivyo katika jina la Yesu. Ikawe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Namba 2, kwa nini tunajifunza somo hili? Tunajifunza somo hili kwa sababu familia nyingi nyingi zimepoteza na nyingine zinapoteza mwelekeo.
Tunajifunza kwa sababu familia nyingi tayari zimepoteza na nyingine zinaendelea kupoteza mwelekeo. Mimi kama mchungaji, kama baba, kama mlezi wa familia ya PHID, kama mlezi wa kanisa lisilo na kuta kote duniani, nawajibika kufundisha ili kuwarudisha watu kwenye uelekeo salama. Wanaonielewa waseme amen. Hilo ni jambo la pili kwa nini tunajifunza. Praise the name of God. Come on, praise the name of God. Naomba nirudi kidogo kwenye pointi ya kwanza. Kuna kitu kinasikika ndani yangu. Kuna kitu kinasikika ndani yangu. Kwenye pointi ya kwanza ya Mungu kuwa Mungu wa familia, wafundishe watoto hivyo na uwaombee hivyo. Nitikieni amen. Haijalishi wako kwenye hali gani wakati huu. Inawezekana bado hawako sawa kiroho. Inawezekana bado wana struggle na umri na age. Inawezekana wana struggle na makuzi. Ni kuombe, badilisha lugha ya kinywa chako, usitamke mabaya kwa jina la Yesu. Tamka mema unayoyataka, utayaona siku moja kwa jina la Yesu. Unapoomba waombee. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Waombee, waombee vile unavyotaka wawe. Tabiri unayoyataka juu ya maisha yao, maana Mungu ameahidi atatembea na sisi. Praise the name of God. Nimesema namba mbili ni kwa sababu familia nyingi tayari zimepoteza na nyingine zinaendelea kupoteza mwelekeo. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Leo kuna majanga kwenye familia zetu. Hayafai. Hayafai. Sitaki kutaja mifano hapa, lakini nataka nikuombe, tuombee familia zetu. Iombee familia yako, waombee wazazi wako, ombee mkeo, waombee watoto wako, muombee mume wako, ombea yeyote aliye memba wa familia, aombewe, atajwe kwa jina, awe salama katika jina la Yesu. Mtume Paulo anaongea neno zuri sana. Yule anayejidhani ya kuwa amesimama asijidhani yuko salama, aangalie asianguke. Nitikieni amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie na kuombea uwe salama. Mgeukie wa upande wa pili na kuombea uwe salama. Mimi nanyoosha mikono yangu juu yako wewe kama mwanafamilia mwenzangu, ninakuombea uwe salama katika jina la Yesu. Nasema nakuombea uwe salama kwa jina la Yesu. Nakuombea uwe salama kwa jina la Yesu. Kama kuna chochote adui alianza kukileta kwako, ukaanza kukientertain, naomba uachane nacho hicho katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akurejeshe kwenye eneo analokusudia wewe uwe, ukawe baraka katikati ya maisha yako binafsi na wanaokuzunguka, ukawe na ukalete mafanikio kwako, leta mafanikio kwa familia, leta mafanikio kwa jamii, leta mafanikio kwa kanisa, leta mafanikio kwa taifa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Na wewe unayejiandaa kuwa na familia, Bwana akuandalie familia iliyo njema katika jina la Yesu. Namba tatu, kwa nini tunajifunza somo hili? Namba tatu, kwa nini tunajifunza somo hili? Ni kwa sababu familia ndicho kituo cha mafunzo ya vizazi vijavyo. Kati nayajifunza haya nimeyafurahia sana. A family is a training center for generations. Familia ndiyo kituo cha mafunzo, kituo kikuu cha mafunzo ya vizazi vijavyo. Naomba niwaambie, nisikilizeni. Ukiwasikiliza vijana, ukiwasikiliza watu wazima, utasikia anasema baba aliniambia, mama aliniambia. Hilo neno aliniambia maana yake ni mafunzo alipewa. Nitikieni amen. Twende Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Twende Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 7. Tuanzie mstari wa kwanza. Tusome pamoja kuanzia mstari wa kwanza. Naomba uinue kichwa chako tafadhali. Naomba uinue kichwa chako tusome pamoja. 1 2 twende.
Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki.
Unaweza kaongeza nguvu kidogo. Mstari wa pili. Twende mstari wa pili.
Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao
Ngoja kidogo. Ninazokuamuru wewe na nani?
Na mwanao.
Yaani haya mafundisho ninayokufundisha wewe hapa mwanangu Heshbon ni kwa ajili yako wewe na watoto wako ambao leo bado hawapo. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Yaani haya ninayoongea na wewe ni kwa ajili yako wewe na kizazi chako. Praise the name of God.
Amen.
Twende mbele. Na mwana
Na
turudi pale mstari wa pili. Ninazokuamuru leo, anzia ninazokuamuru leo.
Ninazokuamuru leo.
Wewe
na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yake, tena siku zako ziongezwe.
Twende mstari wa 3.
Sikiza basi, ee Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali.
Sawa. Twende mstari wa 4.
Sikiza, ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Twende mstari wa 5.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Twende mstari wa 6.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Ndiyo. Twende mstari wa 7.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Hata tukiishia hapo. Naeleweka vizuri? Haya tunayojifunza leo yafundishe kwa familia yako. Wafundishe watoto wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikilizeni niwaambie, ulimwengu usitushinde. Ulimwengu usitushinde. Let us get time with our families. Tupate muda tuongee. Nimewaambia familia yangu mara zote pale nyumbani. Nimewaambia wakati wa chakula naomba wote tukae mezani. Nikawaambia hapa ni zaidi ya kula. Hapa tunakaguana nani yupo, nani hayupo. Hapa tunaulizana maswali. Kile ulichopewa kufanya ulifanya? Maana tunaonana uso kwa uso kwa karibu. Achana na yale mambo ya mimi nalia jikoni. Hapana, zileteni familia zenu pamoja. Kama mnanielewa nisaidie kusema amina. Bring all the kids on the table. Walete mezani watoto. Kaa nao mezani, zungumza nao. Mahali ambapo ni rahisi kuwapata wote kwa pamoja ni wakati wa chakula. Eneo la pili ni wakati wa ibada ya familia. Nitikieni amen. Tukae pamoja. Ni lini utawafundisha kwa pamoja mambo haya? Lazima kuwe na muda uliotengwa maalum. Akina mama niambieni amen. Akina baba niambieni amen. Naeleweka ninachosema? Asante. Familia ndio training center. Twende andiko linalofuata hapo hapo kwenye hicho kipengele cha 3. Yoeli sura ya kwanza mstari wa 3. Yoeli 1:3. Yoeli 1:3. Naomba tusome. Una Biblia ya neno? Ungekuwa na Biblia ya neno ni sawa, ukipata utaniwekea, lakini tusome hii kwanza. 1, 2, tusome pamoja.
Waarifuni watoto wenu habari yake. Watoto wenu wakawaambie watoto wao. Na watoto wao wakakiambie kizazi kingine.
Ni vizazi vingapi hivyo?
3.
Kanisa naeleweka? Come on, nauliza naeleweka? Ni vizazi vingapi hivyo?
Vitatu.
Vitatu. Kama unapata Biblia neno utaniwekea hapo. Kiswahili cha neno utaniwekea hapo. Haya.
Yanayojadiliwa haya ni mambo ya Mungu ambayo yanapaswa kusafiri toka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi unadhani kwa nini leo wanazaliwa watoto wasiomcha Mungu? Ni kwa sababu wazazi wamekoma kutransfer knowledge kwenda kwao. Hawaongei tena habari za Mungu. Hawawafundishi tena habari za Mungu. Wameyaacha mafundisho. Hawazisemi habari za Kristo. Hawausemi uzuri wa Mungu wao. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niwaambie, Biblia inatuambiaje kwenye kitabu cha Mithali? Hebu angalia kitabu cha Mithali. Angalia kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 14. 19:14. Mithali 19:14. Twende haraka hapo 19:14. Tusome kwa pamoja. Inua macho yako. Inua macho yako. 1 2 twende.
Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye. Bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Rudia tena maneno hayo juu.
Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye. Bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Nisikilize kidogo. Kumbe haiepukiki. Mimi ninawajibika kuwarithisha watoto wangu mali, nyumba, magari. Jamani, amina. Si ndio inavyosema Biblia? Nina wajibu wa kufanya hivyo. Na hapa niwaombe wazazi wenzangu, kuna maneno tumekuwa tukiongea ambayo sio sawa kwa watoto. Yaani ni kama hatuoni kama wanastahili kuvimiliki tulivyo navyo. Naomba niwaambie, kila mmoja afundishwe separately kwa nafasi yake. Mtoto afundishwe kuvitafuta vya kwake ni sawa, lakini asiambiwe hivi havikuhusu. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Afundishwe kuvitafuta vya kwake ni sawa, asibweteke kwa mali za baba na mama, lakini asiambiwe hivi havikuhusu. Biblia inampa kibali, mamlaka ya kwamba hivyo vitu nilivyovitafuta mimi ni vyake. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Ni vyake. Lakini ikiwa Mungu amenielekeza kumpa mwanangu au watoto wangu mali, nyumba na kadhalika, bado kuna jambo la ziada linapaswa kufanyika. Mimi ninawajibika kuwarithisha watoto wangu Mungu niliye naye. Nawajibika kuwarithisha watoto wangu imani nilionayo. Wanaonielewa semeni amen. Ametuwekea, nafikiri itakuwa neno hiyo inasema haya, tusome pamoja. 1 2 twende.
Waelezeni watoto wenu na watoto wenu wawaambie watoto wao na watoto wao kwa kizazi kitakachofuata.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ananipata sawa sawa, si ndio? Hebu tuende kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Fungua Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 8. Nyakati wa Kwanza 29:8. Samahani, 28:9. 28:9, sio 29:8, 29, 28:9. Haya. Tusome maneno hayo, 1 2 twende.
Nawe Sulemani mwanangu.
Tusimame. Simama usome vizuri. Simama watu wote. Tusimame hapo. Sasa nisaidieni kuandaa watoto, nataka waje warudi ndani huko. Nina point kama mbili za mwisho, nafikiri mbili au tatu, alafu tutaenda kuomba. Waandaliwe, waanze kujiandaa. Akienda mtu mmoja inatosha. Tusome pamoja. 1 2 4.
Nawe Sulemani mwanangu.
Ndio.
Mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra.
Ehe.
Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele.
Ukituwekea neno itakuwa sawa pia. Kama utaipata itafute. Niombe tukae. Naomba tukae. Sikiliza hapa. Haya ni maneno ambayo baba anamwambia mwanae. Now look at me. Huyu baba ni tajiri mkubwa. Ana mali nyingi. Ni mfalme. Na anajua baada yangu atakayekuja kukikalia kiti ni mtoto wangu. Lakini pamoja na kumrithisha mali, anamrithisha nani? Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu watie moyo wanao wamjue Mungu wako. Hebu wasaidie watoto wako waonyeshe uzuri wa Mungu uliye naye. Hebu wafundishe juu ya namna ambavyo huyu Mungu ndiye aliyekusaidia. Kanisa la Mungu niitikieni amen. Nimesema mara kadhaa hapa, Bwana akikujalia ukanunua gari jipya, usiipongeze ofisi kwanza, usipongeze mtaji unaofanyia biashara, usipongeze mkopo wa ofisini kwenu. Waambie watoto Bwana ametusaidia. Mbona amina haitoki sasa? Haya mengine ni ziada, ni Mungu aliye provoke hivyo vitu vitokee. Wanaonielewa semeni amen. Let your kids know, ruhusu watoto wajue yote yanayotendeka kwenye familia yametokana na nani? Na Mungu aliye hai. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Tuko sawa sawa eh? Hapo nyumbani kwako ni training center. Namba 4. Kwa nini tunajifunza somo hili? Namba 4. Aha. Haya, naomba tusome pale lile neno kwanza. Tusome pale. Rudi hapo juu. 1 2 twende.
Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa kujitoa kwa moyo wote na kwa nia ya kumkubali, kwa maana Bwana huuchunguza kila moyo na kujua kila kusudi la kila fikra.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ukimtafuta ataonekana kwako, bali ukimwacha yeye atakukataa milele.
Ehe. Unaweza ukaona tofauti za haya maneno eh? Thank you very much. Twende namba 4. Kwa nini tunajifunza somo hili? Ni kwa sababu shetani anao mkakati wa kuondoa umaana wa familia katika jamii zetu. Shetani ametia mguu chini, amekusudia kuondoa umaana wa familia katika jamii zetu. Shetani amekusudia, anataka kutuhubiri mahubiri potofu ya kutuonyesha familia haina umuhimu. Kwa hiyo anawatenga watoto na familia, anawatenga vijana na familia, anawatenga mabinti na familia, na hivyo anawazuia wasioe, anawazuia wasiolewe. Wanaonielewa nisaidieni kusema amen. Ukitaka kulijua hilo fuatilia. Leo kulea ujauzito ni kazi, ni mateso. Leo watoto mimba zinawatoka kina mama hovyo hovyo bila utaratibu. Fuatilia mabinti ambao wana hizi ndoa ambazo wameoana hivi karibuni, wanajiandaa kupata watoto, utasikia mimba imeharibika. Utasikia daktari alifanya nini? Nilijisikia vibaya sana juzi binti yetu Lucy anakwenda hospitalini akiwa na ujauzito nafikiri kwa miezi 8 karibu miezi 9. Miezi 8 kama sio 9, mtakuwepo mnaofahamu vizuri hiyo taarifa. Lucy Mavunde, mnamfahamu? Naambiwa tuko hospitalini, tumeambiwa mtoto amefia tumboni. What happened? Sijui alikuwa na malaria, sijui akapewa madawa ya nini. Unagundua adui amekusudia kufuta kitu kinaitwa familia. Na ninawaomba, ndio maana mara zote hapa kanisani tunawaombea wanawake wajawazito. Kanisa la Mungu, mnanielewa sawa sawa? Tuongeze hiyo bidii. Kiongozi wa wanawake, mama yangu, naomba unisaidie. Huo uwe ni mkakati kabisa kwenye maombi yenu ya kila siku. Waombewe wanawake wajawazito. Niitikieni amen. Lakini wafundisheni namna ya kuishi hao ambao wanaingia kwenye ndoa. Waelekezeni waishije, wale nini wasile nini, wapimwe sawasawa hospitalini. Kama kuna changamoto washughulike nayo mapema, tusipoteze watoto. Watoto wetu sisi sio mtoto wa kawaida. Sisi hatuzai mtoto wa kawaida.
Tunazaa mwanajeshi hapa ndani. Hapa tunazaa mtumishi wa Mungu hapa ndani. Tusipoteze watoto kwa jina la Yesu aliye hai. Mnanielewa ninachoongea? Tusipoteze watoto. Huo ni mkakati wa shetani. Hataki familia. Naomba niwaambie, anakuogopa ukiwa peke yako, lakini anakuogopa zaidi ukiwa umeungana mkoa wangapi? Ndio maana hataki vijana waoane. Maana anajua mkiwa wawili na mnampenda Mungu mambo yanamharibikia. Na mimi nataka tumtie hasara shetani ajue tunampenda Yesu, ndoa zitafungwa, watoto watazaliwa, tutakuwa imara na tutamtumikia Yesu katika jina la Yesu aliye hai. Naombeni mnisaidie kusema amen. Namba 5, kwa nini tunajifunza somo hili? Ni ili kuwasaidia kizazi kipya kuona umuhimu wa familia. Tunajifunza ili kuisaidia younger generation, Generation Z, Gen Z, wajue umuhimu wa familia. Nisaidieni kusema amen. Nimesema mnisaidie kusema amen. Namba 6, ni ili familia zetu zirudishwe kwenye msingi wake. Ili familia zetu zirudie, zirejee kwenye msingi wake. Namba 7 na mwisho, kwa nini tunajifunza somo hili? Ni ili kurejesha umuhimu wa familia kwa kila mtu. Tunataka kuitafsiri maana halisi ya familia kwa kila mmoja wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Nitaomba sasa, mimi nimemaliza. Naomba tufanye maombi. Nitaishia hapa kwa leo. Tutaendelea na vitu vingine baadaye. Leo nitaka nikuongezee tafsiri nyingine zile za familia. Jumapili utakumbuka nilikupa 2. Leo nitaka nikuongeze 2 na tuende mbele. Lakini natosha. Haya makusudi yanatutosha. Niombe tusimame, alafu tutafutane wanafamilia wote. Tafutaneni. Tafutaneni, shikaneni mikono. Tunazo dakika 5, nataka tumwambie Mungu kwa ajili ya familia. Niombe mtafutane, watafute watoto, shikaneni mikono, washike wanao mikono, tuombe. Na kama haujaoa, haujaolewa, ila una kaka yako yuko hapa, una dada yako, una ndugu, ni ndugu kwa maana yoyote ile, mtafute, mshike mkono, tuombe pamoja. Mshike mkono, tuombe pamoja. Mshike mkono, tuombe pamoja. At least kwa dakika 2, 3, 4, 5. Tafutaneni wana ndugu, tafutaneni wana ndugu. Tafutaneni wana ndugu. Tafutaneni wana ndugu. Tafutaneni wana ndugu. Shikaneni mikono. Naomba tushikane mikono. Tafuta ndugu zako, tafuta ndugu zako popote walipo. Na kama haunaye ndugu yako hapa, uko peke yako, weka mikono kwenye kifua chako. Weka mikono kwenye kifua chako. Sorry, weka mikono kwenye tumbo. Yes. Thank you Holy Ghost. Weka mikono tumboni. Tumbo ni ishara ya kuzaa, ni ishara ya kuzaa. Kwa hiyo utaweka mikono tu kwenye tumbo lako. Na nakupa dakika 2 zingine, tutafutane wote kwa pamoja. Hao wana ndugu wa familia moja washikane mikono, tumwambie Mungu jambo. Niombe tutafutane, shikaneni mikono, tumwambie Mungu jambo. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza. Oh, sema unaweza. Oh, imba wewe, Bwana. Twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Wewe ambaye hauna watoto bado, huna mke, huna mume, nimekufundisha omba kwa ajili ya nyumba yako tarajiwa, lakini waombee kwanza wazazi, waombee ndugu zako wa kike, ndugu zako wa kiume, ombea baba, muombee mama, waombee wadogo zako, waombee family members, alafu mwambie Bwana juu ya familia yako tarajiwa ambayo bado haijaanza, ambayo unamwamini Mungu kwayo. Ni maombi yangu Bwana atakupa neema, na ni maombi yangu, nimemwomba Bwana atusaidie maombi haya yalete matokeo positive kwenye maisha yetu. Mimi nafanya cancellation na cancel kila roho mbaya katikati ya maisha yetu. Ninaondoa kila roho ya uadui katikati yetu. Naondoa roho ya dhambi katikati yetu. Naondoa kila aina ya ubaya katikati yetu. Ninawaita watoto wetu warejee majumbani. Nawaita watoto wetu warejee majumbani kwa jina la Yesu aliye hai. Wale waliopotea kwa sababu ya dawa za kulevya, wale waliopotea kwa sababu ya ukahaba, wale waliopotea kwa sababu ya ushirikina, wale waliopotea kwa sababu ya nguvu za giza, wale waliopotea kwa jina la Yesu aliye hai, ninawarejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaipatanisha familia yako, nairejesha tena familia yako. Ninakuombea mwanzo mpya, familia yako ikajengwe tena, familia yako ikaimarishwe tena, familia yako ikajengwe tena, familia yako ikaimarishwe tena. Ile roho ya adui inayosambaratisha nyumba yako itasambaratika yenyewe. Bwana akupe neema. Ninaiombea ndoa yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaiombea ndoa yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaiombea ndoa yako kwa jina la Yesu aliye hai. Haitakuwa na migogoro kwa jina la Yesu aliye hai. Utakuwa na ndoa ya baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Utakuwa na ndoa njema kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Utakuwa na ndoa njema kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akupe ndoa ya baraka. Bwana akupe ndoa ya baraka. Namuombea mume wako, namuombea mume wako. Bwana akampe ufahamu, akampe akili njema, akatimize wajibu wake, akaishi vile neno linavyotaka, akaishi sawasawa na makusudi ya Mungu. Namuombea mkeo akawe salama, akaimarishwe na Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Familia yako ikawe imara kwa jina la Yesu aliye hai. Na waombea watoto wako kwa jina la Yesu aliye hai. Na waombea watoto wako kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa tunakemea pepo la kusambaratisha watoto, tunakemea pepo la kusambaratisha familia, tunakemea pepo la utasa, tunakemea pepo la utasa, pepo la kutozaa. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Kemea sasa, vunja roho mbaya za adui katika jina la Yesu. Pepo la dhambi, vunja hayo mapepo kwa jina la Yesu. Haribu kazi za kuzimu kwa jina la Yesu. Haribu kazi za kuzimu kwa jina la Yesu. Haribu kazi za kuzimu kwa jina la Yesu. Shetani hayatawaweza tena. Mashetani hayatawaweza tena kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Mkatae huyo shetani. Vunja mamlaka zake. Kemea mapepo yake. Kemea mipango yake. Mashetani yameshindwa. Ushirikina umeshindwa. Madawa ya kulevya yameshindwa. Tamaa za dhambi zimeshindwa. Tamaa za ukahaba zimeshindwa. Katika jina la Yesu aliye hai. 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 Walilie watoto wako, Bwana awarejeshe kwa Bwana. Bwana awarejeshe kwa Bwana. Bwana awarejeshe kwa Bwana. Wewe ambaye haujaoa, wewe ambaye haujaolewa, ninakuombea ndoa ya baraka. Bwana akamlete mwenza aliyetoka kwake, akamlete mke aliyetoka kwake, akamlete mume aliyetoka kwake, na Bwana akakujalie uzao, ukapokee watoto wa kike, ukapokee watoto wa kiume, ukawe na familia ya baraka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Wale waliokimbia nyumbani Bwana anawarejesha kwa jina la Yesu. Waliotoroka Bwana anawarejesha kwa jina la Yesu. Walioondoka nyumbani Kwa njia zisizoeleweka wanarejea kwa jina la Yesu. Bwana anawarejesha kwa jina la Yesu. Ninaiona roho njema ya familia inarejea kwa jina la Yesu. Familia zetu zinaimarishwa, zinajengwa kwa jina la Yesu. Zinaimarishwa, zinajengwa kwa jina la Yesu. Nakemea pepo la divorce. Hakuna talaka, hakuna kuachana kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna mauti kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna premature death kwa jina la Yesu aliye hai. Kemea kila pepo baya la mauti, mauti ya ajali, magonjwa, sukari. Kemea kwa jina la Yesu. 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 Kataa pepo la mauti ndani ya familia. Kataa pepo la mauti ndani ya familia. Tangaza uhai ndani ya familia. Tangaza kufanikiwa ndani ya familia. Tangaza kufanikiwa ndani ya familia. Baba, nawaombea wana PHID walioko mbali, walioko mikoani, walioko safarini, walioko majumbani, ambao wameondoka tayari. Ninaiombea familia hiyo, ninaiombea ndoa hiyo, naziombea Bwana familia hizo, nawaombea watoto wao, naombea wazazi wao, naombea wake zao, naombea waume zao, naombea wazazi wao kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu tukemee pepo la mauti. Mwachie, wachie mikono hao watu, achia mikono hao watu. Hebu kataa, sambaratisha pepo la mauti. Kataa pepo la mauti ndani ya familia yako. Kataa pepo la mauti ndani ya familia yako. Wataje wengine walioko mbali, walioko mikoani, walioko vijijini, walioko majumbani. Kataa pepo la mauti kwa jina la Yesu. Zuia mauti kwa jina la Yesu. Zuia mauti kwa jina la Yesu. Tunakemea habari mbaya hasa za mauti kwa jina la Yesu. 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 Kataa, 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 kataa. Katika jina la Yesu aliye hai. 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 Ninakutangazia usalama wa kwako wewe na familia yako. Presha haitakuondoa duniani. Kisukari hakitakuondoa duniani. Saratani haitakuondoa duniani. Vidonda vya tumbo havitakuondoa duniani. Ajali haitakuondoa duniani. Malaria haitakuondoa duniani. HIV haitakuondoa duniani. Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Mapepo hayatakuondoa kwa jina la Yesu. Natangaza uwekwe huru leo. Unawekwa huru leo. Unaponywa na magonjwa yako yote uliyoyajua na usiyoyajua. Neema ya Bwana inashuka juu yako. Damu ya Yesu inashuka juu yako. Unatakaswa kwa jina la Yesu. Unatakaswa kwa jina la Yesu. Unatakaswa wewe na nyumba yako yote kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Wewe ni mzima. Wewe ni mzima. Wewe ni mzima. Wewe ni mzima. Nyumba yako iko salama katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako watu wote sasa juu namna hii. Inua mikono yako juu namna hii. Funga macho yako, inua uso wako kwa Yesu. Sema maneno haya, asante Yesu. Tunaweza kufanya vizuri zaidi. Sema asante Yesu. Asante kwa neno lako. Mimi niko salama. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua vizuri mikono yako. Mimi niko salama. Familia yangu iko salama. Usalama wangu uko mikononi mwako. Kuanzia leo ninakualika Yesu, ninakukaribisha. Karibu kwenye familia yangu, karibu kwa watoto wangu, karibu kwa wazazi wangu, karibu nyumbani. Endelea kuwa mlinzi. Inua mikono vizuri, inua macho yako, mtazame Yesu. Endelea kuwa mlinzi, mlinzi wa nyumba yangu kwa jina la Yesu Kristo. Linda watoto wangu, waponye watoto wangu, wanaposafiri nenda nao.
Wanapokula chakula ukiponye, wanapopanda magari uwalinde, wanapokunywa maji uyalinde, wanapocheza michezo uwalinde. Ninakomesha ajali, nakomesha mauti kwa jina la Yesu. Wewe ni usalama wangu, wewe ni usalama wangu. Nyanyua mikono vizuri juu, sema Yesu, ninajiondoa kwenye mikataba ya kuzimu. Yesu, ninajiondoa kwenye mikataba ya shetani. Yesu, mimi ni wako, mimi si wa shetani. Inua vizuri mikono, sema shetani, sikia sauti hii, naachana na wewe, naachana na wewe, navunja maagano, nakata minyororo, mimi ni mali ya Yesu. Nyanyua mikono yako vizuri, nyanyua mikono vizuri, sema shetani, toka ndani yangu, achia nyumba yangu, achia familia yangu, achia watoto wangu, achia ndugu zangu. Pepo la ulevi, madawa ya kulevya, pepo la wizi, pepo la uasherati, pepo la uzinzi, mapepo ya uchafu, achia nyumba yangu. Mimi ni wa Yesu, kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Amen, amen,